Nilipofika Troa kwa ajili ya Injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe, anayetushangilisha daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi waliogoshiwa neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tuimbe mafungu mawili, wimbo namba 403. Mafungu mawili, wimbo namba 403. Katika neema ya Yesu nimeokolewa, nilipotea dhambini, kipofu rohoni, bali neema ya Yesu itosha sana, ilinifungua macho ikanifungua. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, sisi watu wa usharika wa Makabe na watu wa kitongoji cha Makabe, Bwana akafungue macho yetu ili tukauone uso wake na yale ambayo Mungu ametupa kuyatenda na kuyaishi katika ulimwengu wa sasa na katika ulimwengu ujao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, muda wetu hatutoshi. Naomba nijitambulishe. Naitwa Mchungaji Rabisante Lema. Kwa sasa ninahudumu usharika ule wa Matosa, na wazee wa kanisa na watumishi wenzangu wanajua kwamba leo niko hapa. Nilete salamu za kipekee kwa mke wangu na watoto wetu. Wanawasalimu sana ninyi ndugu zetu katika Kristo Yesu katika usharika huu wa Makabe. Lakini pia nilete salamu za upendo kwa mtumishi ambaye amepita hapa, mwasibu wetu Rehema To, amenituma ni wasalimu sana, anawapenda na anaendelea kuwaombea. Jina la Bwana na libarikiwe. Lakini pia nimefuatana na dereva Johaven, naomba pale Johaven pale uliposimama, rubani wetu, Mungu akubariki kwa kunifikisha salama hapa Johaven. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwasalimu ninyi nyote wana usharika huu wa Makabe ambao mlango wa Mungu umefunguliwa kwa utumishi wenu katika usharika wenu na katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani na jimbo letu la Magharibi. Bwana awabariki kwa utumishi wenu, awabariki katika nyumba zenu na watoto wenu kwa kadri ya mapenzi ya Mungu na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yenu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji Pamoja na ofisi yake kwa maana ya mwinjilisti Parishweka na wote waliomo katika ofisi yake, kwa kunialika na kunikubali kwamba nami niwe sehemu ya ibada yenu siku ya leo. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa na vikundi vyote vya huduma. Lakini tumeitwa na Mungu kwa majira haya tulitumikie kusudi la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu asifiwe sana. Tumepewa nafasi hii na Mungu, tusiichezee, ili kila mmoja wetu, ninatambua na ninajua iko siku utasimama mbele ya kiti cha enzi ukitoa hesabu ya vipawa na kazi uliyoifanya katika usharika huu na taifa la Tanzania. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tumepewa nafasi ya kutafakari ujumbe huu ambao Mtume Paulo analiandikia kanisa, barua yake ya pili kwa kanisa la Korinto. Yako mengi ambayo tunaweza tukajifunza, lakini nifundishe machache. Paulo mtume anaandika barua hii ya pili kwa kanisa la Korinto, ni kama anatetea kazi yake ya Injili aliyoihubiri au kazi aliyoifanya kwa kufundisha, baada ya watu wenye mlengo tofauti kuingia katika eneo hilo na kuharibu kazi ya Mungu. Lakini katikati ya kufundisha na kuitetea Injili hii, hakuweza tu kufundisha na kutetea hiyo Injili, lakini pia alipata nafasi ya kuonyesha asili ya huduma yake au wito wake alioitiwa na Mungu, kwamba wito wake haukutokana na kitu kingine chochote bali umetoka kwa Yesu Kristo. Anasema asili yake ya huduma yake imetoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Pia anasema ni kama mdhaifu katika mwili, lakini akihubiri Injili iliyo hai yenye nguvu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama ni kwaya, mtakapoimba mtambue mnahubiri Injili iliyo hai na muishi kwenye uhai huo, ili kazi ya Mungu ienee pote. Mzee wa kanisa, unapohudumu kama mzee wa kanisa, ni mlango wa Mungu uliofunguliwa kwako. Hebu hudumu na kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi wake, kwa uaminifu wote, ili kazi ya Kristo Yesu ya kueneza Injili kwa mataifa yote kupitia mlango uliofunguliwa katika usharika wa Makabe, ili Mungu atukuzwe. Tukipita huko tuone kibao kimeandikwa usharika wa Makabe, wanakaa watu gani? Watu waliofunguliwa mlango na Mungu wa kuifanya kazi ya Mungu. Watu wakimbilie kwenye usharika wenu kuwa lango la makimbilio kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anafanya kazi hiyo. Lakini Paulo kingine anachotaka kufundisha, anataka kuonyesha au kuwaelekeza watu kwa Mungu. Anaelekeza watu kwenye Injili iliyo hai, neno la Mungu lililo hai, Yesu Kristo. Anawapeleka watu kwenye nguvu ya Injili, kwenye neno, wala hapeleki kwake, wala hasemi njooni kwa Paulo. Anasema twende kwa neno lenye uhai, yaani Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Sisi kama wana Makabe tuelekeze watu kwa Mungu, si kinyume cha hapo. Madhabahu hii na waliomo kama watumishi, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, kwaya zetu na jumuiya zetu, kazi yetu kubwa katika kuihubiri Injili ya Kristo ni kuwapeleka watu kwa Yesu, si kama wengine wanaosema njoo na bango kubwa na picha kubwa. Sisi tupeleke watu kwa Yesu ili watu wamjue Yesu Kristo, Walijue neno la Mungu, waliishi neno la Mungu, ndipo tutakapokaa kwenye meza tukisema tunakwenda kujenga, tunainuka wote kwenda kujenga. Hakuna atakayerudi nyuma, kwa sababu sote tunajua tunafanya nini kwa utukufu wa Mungu. Peni Mungu makofi mengi mengi. Kwa hiyo Paulo mtume anataka tujifunze kuwapeleka, kuwaelekeza watu kwenye neno la Mungu. Kamati ya uinjilisti, kazi yenu kubwa ni kupeleka watu kwa Yesu, kuwapeleka watu kufundisha neno. Fellowship, kazi yetu pamoja na kumsifu Mungu, lakini kupeleka neno kwa watu, watu wamjue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukiingia kwenye somo letu, mstari ule wa 12, na hii Mungu atusaidie. Paulo mtume anasema Mungu amemfungulia mlango, amemfungulia mlango wa kuhubiri Injili. Na anaposema amefungulia mlango wa kuhubiri Injili au kufundisha Injili, kufundisha neno la Mungu, anataka kufanya kazi ya Mungu mahali ambapo mlango umefunguliwa. Mlango umefunguliwa katika majira haya na mwaka 2026 Mungu amefungua mlango wa huduma katika usharika wetu wa Makabe, na mlango uliofunguliwa lazima tukimbie, tufanye kwa bidii, tufanye kwa nguvu, kwa sababu iko siku na saa lango litakapofungwa hatutaweza kufanya kazi. Lakini lango limefunguliwa sasa. Huo mlango wa kazi ya ujenzi ambao Mungu ameufungua, ni wakati sasa wa kufanya. Natambua siku kadhaa zilizopita Mungu alifungua mlango wa kutafuta uwanja mkubwa zaidi kuliko huu, na mlango ulipofunguliwa mkafanya kwa moyo mmoja. Na mimi ni mchungaji amdaiwi, si ndio mama? Tumefanya kwenye mlango uliofunguliwa. Kwa nini nasema hivyo? Majira ya Mungu yaliyokubalika ni sasa, na mlango wa utumishi, kila familia Mungu amefungua mlango kwa ajili ya usharika wenu, ili tutumie vipawa vyetu kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu. Nimeona mchungaji akisema tunakusanya michango, hatujaanza kujenga, lakini tunakusanya michango, tunajiandaa. Lakini kwa wakati huu mlango ulipofunguliwa ndio wakati wa kuchangamka, ndio wakati wa kutumia kila tulicho nacho kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninaamini hakuna aliyetoa kwa kazi ya Mungu akafilisika, ila najua kuna watu wametoa kwenye viti virefu na mahali pengine wakafilisika, ila yule aliyetoa kwa ajili ya madhabahu ya Bwana amezidi kubarikiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa maana hii basi tusio wanyonge. Ukisoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 7, Mungu alipotaka kufanya kazi na Gideon, Mungu akamwambia Gideon, watu ulionao ni wengi sana. Kulikuwa na watu 32,000. Mungu akamwambia Gideon, hao watu ni wengi. Biblia inayosoma ikasema watu 22,000 wakajiondoa, wakabaki watu 10,000. Bado Mungu akasema ya kwamba hao bado, akatoa masharti. Ukisoma vizuri utaona masharti yaliyotolewa. Mwisho wakabaki watu 300, wakafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mungu akasema nitafanya kazi na hao. Mchungaji, haijalishi mpo wengi, lakini Mungu anao watu 300 ambao akiwatumia hao kazi ya Bwana na kwenda kusema.
Na kufanyika kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukijifunza katika hilo, kila mmoja anayo nafasi yake, kwa senti 10 yake, kwa shilingi 10 yake, kwa elfu